Kwayo. Tumewasikia watoto wamesema kwenye shairi lao, wao wako tayari. Ile lugha iliyokuwa ikiimbwa kwamba Kondoa hawapendi kusoma, watoto wamedhihirisha wako tayari kusoma, na sisi kama viongozi tuko tayari kuwasomesha. Ndugu zangu wana Kinyasi, watoto wametudhihirishia. Mkurugenzi alikuwa akininong'oneza kwamba kwenye mtihani wa darasa la saba wa moku tuliofanya, halmashauri yetu ya wilaya ya Kondoa tunaongoza kwenye halmashauri 8 za mkoa wa Dodoma, kutoka kuwa halmashauri ya mwisho kuwa halmashauri ya kwanza. Si mchezo, kazi tumeifanya. Shemeji yangu, jiandae kule mjini, tutawakimbiza, tutawakimbiza. Tunataka kwenda kwa mwendo huo. Tunataka kumwambia Dr. John Pombe Magufuli, Tanzania ya viwanda ya ulioisema ya Magufuli, sisi Kinyasi, sisi Kondoa tunakuandalia watumishi waadilifu, tunawaandaa kwa mikono yetu wenyewe. Tuko tayari na kazi tumeianza, na watoto wangu mmemsikia Aisha alichowaambia. Naomba msome kwa bidii. Nimemsikia mkuu wa shule taarifa aliyoisoma. Kwa miaka hii mitatu ya uongozi wetu tusingeweza kufanya maajabu. Tutafanya maajabu kuanzia kidato cha 4 cha mwaka huu, kwa sababu ni watoto wa mikono yetu wenyewe. Tumeanza kuandaa na nyinyi mko tayari, naziona hata kwenye sura zenu. Someni kwa bidii. Dr. John Pombe Magufuli anahitaji viongozi, anahitaji watumishi wenye uadilifu, na Kondoa hatujawahi kuwa na sifa ya kutokuwa waadilifu. Niwaombe sana wazazi, peke yangu sitoweza. Wakati napita kuomba kura nilikuwa nawaambia kani mwateire nani rentakwi mamukoboyeche namukofeta na nahomola kana ntakwi na washukuru sana mwafeta. Tunaendelea kukimbia kwa pamoja. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, huwa ninasema hili na leo nalirudia mbele yako. Niko tayari kupoteza kura kwa ajili ya elimu ya watoto wa Kondoa. Mzazi ambaye hata tuelewa kwenye spidi yetu ya elimu, niko tayari uninyime kura, lakini mtoto wako aende shule. Lazima tusimame pamoja. Tumepeleka watoto wetu kwenye kambi za kielimu darasa la 7, kidato cha 4. Tumewapeleka, tunaendelea kuandaa. Dhamira yetu ni kuiondoa halmashauri ya wilaya ya Kondoa kuwa ya mwisho kielimu historia iliyopita, kuwa kwenye halmashauri 10 bora. Tunaweza kwa vitendo na tumeonyesha mfano. Niwaombe sana ushirikiano wenu, wazazi wenye wanafunzi na wazazi ambao hamna wanafunzi. Hawa ni watoto wetu. Ukimwona yuko mtaani muda wa shule, mpeleke shuleni, wala usimvumilie kuona mtoto yuko mtaani, mpeleke shuleni. Kwa mkurugenzi wetu mtendaji na timu yako nzima ya idara ya elimu, walimu wetu, nasema asanteni sana kwa kazi njema iliyotukuka mnayoendelea kuifanya.
Tungeweza kuamua sisi, nyinyi msingekubali wazo letu, tusingeweza kufika hapa tulipo. Natambua tuna changamoto ya upungufu wa walimu, lakini turejee kwenye maneno ya Dr. John Pombe Magufuli. Uchache wetu usiwe sababu ya kufeli kwetu. Uchache wetu tuitumie iwe ni fursa. Na ndiyo maana baada ya Dr. John Pombe Magufuli kutoa elimu bure kutoka chekechea mpaka kidato cha 4 kama inavyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi nilisema lazima na mimi niweke mkono wangu. 75% ya mfuko wa jimbo ninaopokea nikiwa kama mwenyekiti napeleka kwenye elimu ya mtoto wa Kondoa, na walimu ni sehemu yake. Na waombeni sana, mwalimu ni kioo kwa jamii. Mwalimu ndiyo mfano kwa jamii zetu. Endeleeni kutenda mema ambayo tumeanza kuyatenda miaka mitatu iliyopita. Ni dhamira yangu kuwaona walimu wa Kondoa wakiishi kwa amani na furaha kuu, na niko tayari kusimama na nyinyi kwenye furaha yenu na kwenye machungu yenu, tutasimama pamoja. Endeleeni kutulelea watoto wetu, hii ni dhamana kwetu, tumekabidhiwa kwa pamoja. Ndugu zangu wana Kinyasi, baada ya kusema maneno haya, naomba nirejee tena kuwaambia watoto wetu wa Kondoa, wale mlioko kidato cha 4, sisi viongozi wenu tumesema sasa sifuri basi Kondoa. Hatutaki kupata zero kidato cha 4, hatutaki kupata zero kidato cha 6. Dr. John Pombe Magufuli alisema kwa wale watoto atakaowasomesha bure miaka yote 4 alafu ukapata sifuri, alisema itabidi ukaonje mahabusu mara moja. Alisema na maagizo, maelezo ya Mheshimiwa Rais kiongozi mkuu wa nchi ni maagizo kwetu. Mkurugenzi, tujiandae. Mwenye zero hapa akalale mahabusu japo siku moja, kwa sababu pesa tunayoiwekeza kwenu ingefanya mengi makubwa, haiwezi kuwa malipo yake kwa wazazi, malipo kwa walimu ni kupata zero. Kondoa tumekataa kupata zero. Ndio maana tumewekeza jitihada zote hizi. Lengo letu ni kuwaona mkiwa kwenye viwanda vya Dr. John Pombe Magufuli baada ya miaka 6 ya elimu yenu ya sekondari. Ukipata sifuri unapotea. Ukipata sifuri huonekani kama ulikuwa shule. Kupata sifuri sio sifa. Tupambane tuweze kupata daraja la kwanza, daraja la pili, na wote twende kidato cha 5. Tunaweza. Tusingekuwa tunamsifu Aisha leo kama angecheza darasani. Tusingemsifu Aisha leo kama angepokea chipsi. Tukisema chipsi mnafurahi kweli. Mheshimiwa Diwani, iko research ya kufanya. Lazima mfahamu kwamba hatuna taifa bila nyinyi. Nyinyi ndiyo taifa letu, na ndiyo maana Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ameamua kuwekeza. Mpango wetu wa pili wa maendeleo, tulisema tunafungamanisha maendeleo ya viwanda na maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu ni kuwapeleka nyinyi shule.
Naamini mtaweza kuyasikiliza haya, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Kinyasi hatutokuwa na sifuri mwaka huu. Mwalimu mkuu, nikushukuru sana kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya. Ni mara chache sana akitamkwa mwalimu mkuu hupigiwa makofi, lakini wewe ulipigiwa makofi na wanafunzi wako. Endelea kuandaa kwa mapenzi watoto hawa. Hii ni dhamana tuliyokuamini wazazi. Turejeshe dhamana hii ikiwa salama. Turejeshe dhamana hii ikiwa imefanikiwa, imepata kile tulichotaka kuwapatia. Mwisho kabisa kwa mwanasiasa sasa. Nasema mwisho kabisa kwa GFF, naomba niwashukuru sana kwa madawati haya 50 mnayokabidhi leo, lakini pia kwa madawati 44 mliotuahidi. Naomba niahidi kwa niaba ya wanakinyasi, tutayatunza madawati haya. Njia mojawapo ya kuienzi GFF ni kuyatunza madawati haya, na mimi nachukua dhamana hiyo. Tutayatumia kwa lengo lililokusudiwa na tutaendelea kushirikiana kuondoa changamoto zetu moja baada ya nyingine hadi watoto wetu waweze kuishi kwenye mazingira mazuri. Nimesikia risala yenu watoto wangu, changamoto ya umeme, hata mnapokaa kambini hamna umeme. Naomba niwahakikishie, naenda kupambana tupate umeme hapa kwenye shule yetu, ili tunapokaa kambini tuweze kusoma, tutumie muda wetu mrefu. Kwa kuwa umeme umefika Kinyasi, sio gharama kubwa kuufikisha hapa shuleni. Naenda kulikimbiza hili kuanzia kesho, ili kwenye taasisi zetu zote, hasa taasisi za elimu, tuweze kufikiwa na umeme, tusiwe na kikwazo kwenye maendeleo tuliyoyaanza. Kinyasi oye! Kinyasi oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya, naomba niahidi mbele ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, ninafahamu mliponikabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, nilisoma nikaelewa kwamba tunahitaji kupeleka ufaulu wa shule za sekondari hadi 90% na ufaulu wa shule za msingi hadi 90%. Mwendo tumeuanza, tumeondoka kutoka kwenye 34% na sasa tuko 89% kwa shule za msingi na kwa shule za sekondari tuko 78%. Ahadi yangu kwenu ni kwamba kwa kuwa hawa ndio tulioanza nao, ninaahidi tutaifikia 90% ya ufaulu kwa sekondari zetu kwa hadi mwaka 2020. Baada ya maneno haya, naomba nirejee kuwashukuru tena wananchi wangu kwa kuja kwa wingi kwenye mkutano huu kuwapokea wageni wetu. Niwashukuru sana vijana wetu waandishi wa habari, tunawashukuru. Ielezeni dunia Kondoa iko tayari sasa kielimu. Asanteni sana.